Hatimaye Tanasha Donna amesema nitaficha hadi lini, na this time Tanasha Donna amesema liwalo na liwe, nitafanya kile kitu ambacho moyo wangu unapenda, nitafanya kile kitu ambacho moyo wangu unataka. Unajua tangu Diamond Platnumz amwache Tanasha Donna mwaka 2021 waachane pale, kuna vitu ambavyo Tanasha Donna alipunguza kabisa. Kwanza kabisa alikataa kabisa maisha ya mitandaoni, na watu wengi wa Tanzania walikuwa na shauku sana kujua kwamba sasa hivi Tanasha Donna ana mpenzi au la. Kuna fununu za hapa na pale tulisikia kwamba Tanasha yuko na huyu, Tanasha yuko na yule, lakini Tanasha Donna yeye kama yeye kamwe hakuweza kabisa kufunguka kama yupo katika mahusiano ya kimapenzi, na jambo hili amekuja kulifanya siku ya jana. Hili ni jambo ambalo watu wengi wanasema huyu ni Tanasha tunayemjua au ni Tanasha ambaye tumesingiziwa, kwa sababu kitendo ambacho amekifanya Tanasha Donna ni kitendo cha ujasiri sana, na watu wengi wanajiuliza, jamani, imekuwaje, mbona hadi Tanasha ameamua kufanya hivi? Amefanya hivi kumuumiza Diamond Platnumz au imekuwaje? Mbona ni jambo la ghafla sana. Unajua hivi karibuni Tanasha Donna aliondoka Kenya na moja kwa moja kuelekea Nigeria kwa ajili ya kufanya shughuli zake za hapa na pale, na kuna picha ambazo Tanasha ameziposti zikionyesha yuko behind the scene, na baada ya hizo picha watu wengi wanasema sasa hivi Tanasha Donna anaishi chumba kimoja na mwanaume wake, kwa sababu kuna picha mbalimbali ambazo Tanasha Donna amekuwa akiziposti kupitia Instagram, na picha hizi kuna jambo ambalo tumeligundua. Watu wanasema kila laheri Tanasha Donna, kwa sababu sasa hivi umeamua kuanza kuishi na mwanaume mmoja kwenye chumba kimoja cha hoteli. Kuna kitu ambacho kimegundulika kupitia picha mbalimbali ambazo Tanasha Donna ameziposti hizi hapa, na kwenye hicho kitu moja kwa moja tukagundua kwamba Tanasha Donna yuko na mwanaume ndani ya hoteli, kwa sababu hizi picha Tanasha amepiga kwenye chumba cha hoteli ambacho amefikia huko Nigeria. Ukitazama kwa makini kabisa hizi picha, kwa nyuma pale kuna kiti, na kwenye hicho kiti kuna koti ambalo limekaa pale juu, na pia hapo chini kuna mtandio vya ukoti. Watu wengi wanasema kwamba lile koti ambalo limeonekana pale juu ya kiti ni koti la mwanaume, na moja kwa moja tukahisi kwamba huenda Tanasha Donna ameenda humo ndani na mwanaume. Na moja kwa moja kuna picha mbalimbali ambazo Tanasha amepiga kimitego kabisa zikionyesha kwamba yupo katika hali ya kiromantiki na vitu kama hivyo, na moja kwa moja hii inatupa picha kamili kwamba Tanasha Donna analala chumba kimoja na huyu mwanaume, kwa sababu ukiachana hizi picha na haya mapozi ambayo Tanasha Donna ametupigia hapa, lakini ukitazama lile koti la mwanaume pale nyuma utajua kabisa kwamba sasa hivi Tanasha Donna ameamua liwalo na liwe. Na zamani ni kama alikuwa anaogopa maneno ya Watanzania kwamba akionekana na mwanaume wa Tanzania watamuhisi vipi, na kuna baadhi ya watu wengine labda pengine wangemchukulia vibaya, lakini sasa hivi Tanasha Donna amesema hapana, siwezi kuacha kuenjoy kisa kuogopa maneno ya watu. Na hiyo ndo picha ambayo Tanasha ametupostia akituonesha nyuma pale kuna koti la mwanaume, na ni kitu ambacho inaonekana wanaenjoy kabisa huko hotelini ambapo wapo Nigeria. Sasa hatujajua anarudi lini kwa sababu Tanasha Donna sasa hivi anajitahidi sana kwenda Nigeria na kurudi. Ndani ya mwaka huu ameenda zaidi ya mara tatu mara nne kama sikosei, na watu wengi wanasema lazima kule Nigeria kuna kitu ambacho kinaendelea. Nikushukuru sana na nikutakia siku njema. Mtangazaji naitwa Hans David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa na inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru na nikutakie siku njema.